Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 21 au mfululizo wa 21 tangu tumeanza kujifunza somo hili. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa tatu. Maandiko yanasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ya kwanza ule mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Bwana asifiwe. Katika mfululizo wa somo hili pamoja na maombi ambayo tumekuwa tukienda nayo mbele za Bwana kwa kutumia damu ya Yesu kama sehemu ya kutusaidia kutengua na kubatilisha na kufuta vifungu vya sheria ambavyo shetani alikuwa akivishikilia. Siku ya jana au mfululizo wa 20 wa masomo na maombi haya, tulianza kuingia hatua nyingine kabisa ya maombi. Tulishavuka katika kipengele cha maombi ya kikuhani, maombi ya kuomba toba na rehema. Na sasa tumeingia kipengele kingine cha maombi ya vita. Na nilisema jambo hili na nataka niliseme tena katika unyenyekevu kabisa ndani ya hekima ya Kristo Yesu. Tunashuka kwenye punda, sasa tunapanda farasi. Punda ni mnyama wa amani. Yesu alipoingia Yerusalemu aliingia akiwa amepanda mwanapunda. Lakini ukisoma katika kitabu cha Ufunuo unamwona muonekano wake mwingine akiwa yuko katika farasi, yuko tayari kabisa kwa mapambano. Sasa mimi na wewe tunaojifunza na kufanya maombi haya, Yesu yuko ndani yetu. Na huyu Yesu ana sura tofauti tofauti katika uungu wake. Anaweza akaja mbele yako akiwa na sura ya rehema kabisa, lakini akaja akiwa yuko na farasi tayari kabisa kwa mapambano. Kwa hiyo usijidharau mpendwa katika Kristo Yesu, unayesikiliza ujumbe huu ulioko hapa na ambaye unatufuatilia kwa njia ya mitandao mbalimbali ya kijamii. Usijidharau. Amini ya kwamba Yesu aliyepo ndani yako sasa katika maombi haya ya vita pia anavaa ushari wa kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usimwangushe, kwa sababu yeye anapokuwa ndani yako yuko tayari kumsaga joka. Kwa hiyo wewe usimwangushe, na wewe vaa ushari ule ule ambao ameuvaa na yeye. Bwana asifiwe. Sasa tumepitia mikakati 6 ya maombi, na siku ya leo tunaingia mkakati wa 7. Na mkakati wa 7 ambao tutaenda kuuomba siku hii ya leo unahusu kufuta giza lililoachiliwa katika siku ya kuzaliwa kwako. Giza lililoachiliwa katika siku ya kuzaliwa kwako, au ukipenda giza lililoachiliwa katika maisha yako kutoka kwenye msingi wa siku ya kuzaliwa. Sasa nimekupa maandiko haya kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, lakini pia Mwanzo mstari wa sura ya kwanza mstari wa 26. Na kitu ambacho nilitaka ukione kwenye Mwanzo 1:1-3, nilitaka uone lile neno Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Maana yake kulikuwa kuna giza, kulikuwa hakuna nuru kabisa. Giza lilikuwa liko kila eneo, lakini Mungu akatumia kinywa chake, akatumia nguvu iliyopo katika kinywa chake, akasema iwe nuru. Na maandiko anasema aliposema tu namna hiyo, ile nuru ikawa. Bwana asifiwe. Huu ni uwezo ambao ulikuwa ndani ya Mungu mwenyewe. Sasa akakaa akasema, uwezo nilio nao ni mzuri. Kila ninachokifanya kinatokea jinsi nilivyokisema. Kila ninachokitamka kinatokea jinsi nilivyokitamka. Sasa kwa sababu ninataka nipanue ufalme wangu na mamlaka nilionayo katika koloni jingine linaloitwa dunia, ngoja ni muumbe mtu katika sura na mfano wangu. Sasa Mungu aliposema tumfanye mtu au nimfanye mtu katika sura na mfano. Maana yake alimpa mtu uwezo na mamlaka aliyokuwa nayo katika ulimwengu wa roho. Tunaenda pamoja? Uwezo upi? Uwezo wa kutumia kinywa kutamka vitu na vitu vikatokea. Maana yake kama kuna giza mahali, Mungu amekupa uwezo wa kutumia kinywa chako kutamka nuru na nuru ikawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kuna giza liliachiliwa katika siku ya kuzaliwa kwako, unapotumia kinywa chako, maadamu Yesu yuko ndani yako, maadamu Mungu aliye hai yuko ndani yako, maadamu yeye ndiye aliyekuumba katika sura na mfano wa kwake, uwe na uhakika mamlaka yale yale ambayo alikuwa nayo pia ameachilia ndani yako. Ni kazi yako tu kuweza kuyatumia na kuona matokeo yake. Tunaenda pamoja? Amen. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4, Ayubu sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4, maandiko yanatuonyesha namna ambavyo Ayubu alitamka giza kwenye siku ya kuzaliwa kwake. Na msisitizo ambao Roho Mtakatifu anataka tuupate ni kwamba siku ya kuzaliwa inaweza ikatiwa giza, lakini kwa sababu tumepewa mamlaka ndani ya Kristo, tunao uwezo, tunazo nguvu, tunazo haki za kisheria za kutamka nuru na nuru ikawa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Mkakati wa 7 ambao tunaingia nao katika maombi ni huu: beba damu ya Yesu na uende kwenye siku yako ya kuzaliwa na ufute giza lililotamkwa juu ya maisha yako. Nimesoma haraka kwa sababu ninajua utakuwa nayo kwenye notes zako. Amen. Beba damu ya Yesu na uende kwenye siku yako ya kuzaliwa na ufute giza lililotamkwa juu ya maisha yako. Futa hilo giza kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna maeneo mawili. Kwanza, unafuta giza kwenye tarehe, unafuta giza kwenye mwezi, lakini pia unafuta giza kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako. Kwa hiyo utakapokuwa unafuta hilo giza, huombi rehema, tumeshavuka huko. Bwana asifiwe. Sasa tunatumia mamlaka, sasa tunatumia upanga. Rehema tumeshamaliza, vifungu vya sheria tumeshavitengua. Shetani yupo lakini hana uhalali tena wa kisheria. Kwa hiyo sasa tunatumia mamlaka. Kwa hiyo unatumia mamlaka kufuta, lakini unataja tarehe yako, unaifuta giza. Unataja mwezi, unafuta giza. Unafuta mwaka, unafuta giza. Bwana asifiwe. Alafu kipengele cha pili, utatamka nuru sasa. Utatamka nuru mahali palipokuwa na giza. Kumbuka mpendwa katika Kristo Yesu, unapofuta giza, futa na madhara au matokeo yaliyosababishwa na giza. Futa madhara na matokeo yaliyosababishwa na giza. Kwa mfano, utafuta utasa au utafuta ile roho ya kutokuzaa, roho ya kutokuongezeka, kwa sababu kwa mahali tulikotoka madhara mojawapo ya giza yalikuwa ni utasa, maana yake kushindwa kuzaa kwa jinsi ya mwili, lakini pia kwa maana ya kuzaa watoto wa kawaida, lakini kushindwa kuzaa kwa maana ya kushindwa kuongezeka katika jambo lolote unalolifanya katika maisha yako. Lakini pia tutafuta giza kwa maana ya kukosa kibali, kukataliwa, kupoteza mawasiliano na Mungu au kutojibiwa maombi yako. Tutafuta katika upana wake. Bwana asifiwe. Alafu katika kutamka nuru, utaiamuru nuru iangaze kwenye kila eneo la maisha yako. Iangaze kwenye afya, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye uzao wa tumbo lako, kwenye uzao wa viuno vyako. Utatamka nuru, na hapo tutakuwa tumefika mahali pazuri. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Amen. Kuna mtu hajaelewa mahali? Amen. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Kandarabashata kandirishatarabakos rapakori mashindarabakos mandiri karabashata kandirishatarabakos. Emsema Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako siku hii ya leo, siku hii ya leo, kama mfalme, kama mfalme, kama mfalme, nikiwa nimebeba damu ya Yesu kama silaha, kama silaha, kama silaha. Ninaenda sasa, ninaenda sasa Kwenye siku ya kuzaliwa kwangu. Ninaenda sasa kwenye siku ya kuzaliwa kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako, ukiwa umefunika macho yako, tuliposema ninaenda sasa kwenye siku ya kuzaliwa kwangu, katika ulimwengu wa roho tayari umeshafika, umeshafika tayari, umeshafika tayari. Kwa hiyo ukiwa umefunika macho, ione hiyo tarehe ya kuzaliwa kwako, ona mwezi wa kuzaliwa kwako, ona mwaka wa kuzaliwa kwako. Unaweza ukaona namba tu zinatokea. Wewe ona tu chochote ambacho Roho Mtakatifu atakuonyesha wewe kione. Unaweza ukaona picha yako ya utoto. Wewe endelea, endelea tu, endelea. Kandirishandarabasaka mandarabakori mashindiri katarabasaka. Kumbuka, unapofika kwenye siku ya kuzaliwa kwako, kama mfalme umebeba damu ya Yesu kama silaha. Kandirishata, maana maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Ribo shindiri katarabasaka. Emsema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninafuta, ninafuta kila giza, kila giza lililoachiliwa kwenye siku ya kuzaliwa kwangu. Ewe giza, ewe giza, ninakufuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Haya, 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 endelea, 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 endelea kufuta hilo giza lililotamkwa kwenye siku ya kuzaliwa kwako, hilo giza lililotamkwa kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Achilia damu ya Yesu kama silaha, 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 achilia damu ya Yesu Kristo iende ikafute hilo giza katika jina la Yesu Kristo. Taja na tarehe yako ya kuzaliwa, taja na mwezi wako wa kuzaliwa, mwambie Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako nikiwa nimebeba damu ya Yesu kama silaha, ninafuta kila giza, kila giza lililotamkwa kwenye tarehe ya kuzaliwa kwangu, ninafuta kila giza lililotamkwa kwenye mwezi wa kuzaliwa kwangu, ninafuta kila giza lililotamkwa kwenye mwaka wa kuzaliwa kwangu. Ramama shindiria tanda rabakashita ramamo siria ndarabashanda rabakasika, katika jina la Yesu. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao wa YouTube, unayetufuatilia kwa njia ya mtandao ya WhatsApp, endelea kuachilia damu ya Yesu kama silaha, kama silaha katika jina la Yesu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Hilo giza katika siku ya kuzaliwa kwako litoke na kuachia, litoke na kuachia. Ewe giza, ewe giza uliyetamkwa kwenye tarehe ya kuzaliwa, uliyetamkwa kwenye mwezi wa kuzaliwa, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Rapashanda rabasika rimashanda rabasinda rabashanda rapakori mashindiri kanda rabasita ramamasindiri shanda rabakori mandira riposhinda rabakori masinda manda rapashindiri kanda rabashiti ropo sikanda rabashanda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ndio, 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 peleka, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Usiogope, umeambiwa peleka damu Yesu juu ya siku yako, juu ya tarehe, juu ya mwezi. Toa giza kwa jina la Yesu. Tunaamuru giza kwenye tarehe ya mtu wa kuzaliwa, kwenye mwezi wa mtu wa kuzaliwa, kwenye mwaka wa mtu wa kuzaliwa. Kuanzia sasa tunaamuru giza toka kwa jina la Yesu. Tunaamuru giza toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, naibeba damu ya Yesu. Beba.
Damu ya Yesu, beba damu ya Yesu, beba damu ya Yesu kiasi cha kutosha kabisa, kikawe kifutio cha kuondoa giza, kikawe kifutio cha kuondoa uharibifu, kikawe kifutio cha kuondoa kila aina ya uchafu juu ya siku, juu ya tarehe, juu ya mwezi, katika jina la Yesu. Nenda kama mfalme, mfalme wa vita, nenda na damu Yesu, nenda na damu Yesu, katika jina la Yesu. Tunaamuru giza, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Juu ya siku ya mtu, juu ya tarehe ya mtu ya kuzaliwa, juu ya mwaka, katika jina la Yesu. Tunaamuru kwa mamlaka, tunaamuru kwa mamlaka katika jina la Yesu. Ndio, tamka, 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 tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu, usione uoga, usione mashaka. Sema tarehe yangu iwe safi, sema giza litoke, sema giza litoke kwa jina la Yesu. Tamka, sema kwa nguvu, sema kwa nguvu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu juu ya tarehe, juu ya siku, juu ya mwezi, juu ya mwaka, katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu. Kwa mamlaka tuliyopewa, damu ya Yesu inaosha, damu ya Yesu inatakasa. Ukiambia fanya inafanya, ukiambia itende inatenda, maadamu unaisema kwa uaminifu, maana unasema kwa jina la Yesu, damu yake inatenda, damu yake inatenda, damu yake inatenda. Sema giza toka, ndio, sema giza toka, giza toka juu ya siku yangu ya kuzaliwa, toka juu ya tarehe yangu ya kuzaliwa, achia kwa damu ya Yesu, toka, toka katika mwezi, toka katika mwaka, toka katika jina la Yesu. Ndio, amuru, amuru maagano yote, lolote lililotamkwa juu ya tarehe yako, juu ya mwezi wako, neno lolote ambalo limefanyika kuwa giza, toka katika jina la Yesu. Tunaamuru, tunahamisha, tunaamuru, tunaamuru kwa jina la Yesu. Maadamu damu ya Yesu tumepewa kama mfalme, nenda, nenda kama mfalme wa vita, piga ile siku, tarehe ile, mwezi ule, giza likatoke, giza likaachie, giza likaachie, giza likatoke, mwezi ule ukawe mwezi wenye neema na baraka katika jina la Yesu. Riko shakara
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, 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 inapita kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, inapita kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, inapita kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako, inapita, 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 na moto wake, na moto wake, na moto wake, na moto wake. Fire in Jesus' mighty name. Fire in Jesus' mighty name. Fire in Jesus' mighty name.
Ndio, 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 inaosha, inatakasa, inaondosha uharibifu, kila neno, kila lililotamkwa, kila lililonenwa jina la Yesu likafanyika kuwa giza kwenye tarehe yako, kwenye tarehe yako, kwenye mwezi, kwenye mwaka, katika jina la Yesu tunaondosha,
Damu ya Yesu inapita, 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 ila linatoka, katika linatoka na kuachia, tunaoshinda rabashata kandiri shanda rabasata manda rabashinda rabasata katika jina la Yesu Kristo,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya siku, juu ya siku, juu ya siku, juu ya siku, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka, peleka, peleka. Nenda, nenda, iambie siku yako ya kuzaliwa ikapate kuwa siku njema katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikasafishe, damu ya Yesu ikaondoe kila uharibifu, damu ya Yesu ikaondoe kila mateso, kila mateso, kila uharibifu, kila uchafu, kila uharibifu katika jina la Yesu. Toka, achia, ndio damu ya Yesu, toka, achia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu na ndio
toka toka achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Msema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho za utasa, roho za kukataliwa, roho za kushindwa, toka, achia, kwa damu ya Yesu, toka, achia, kwa damu ya toka, achia, kwa damu.
Katika jina la Yesu, roho za utasa, roho za kukataliwa, roho za kushindwa, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia
Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Haya, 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 haya. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Hiyo roho ya kukosa kibali, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya utasa, hiyo roho ya kushindwa kuongezeka,
toka juu ya watoto wako, Utasa usiwepo, utasa usiwepo, Katika jina la Yesu, tunaipeleka damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunapeleka.
kwa damu ya Yesu. kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hakuna utasa, hakuna utasa, hakuna utasa juu ya siku, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, ikashuka kwa wingi, tunaiachilia kwa jina,
kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapo shandarabasika, rapo shandarabasika, katika jina la Yesu. Hizo roho za kukataliwa, hizo roho za kukosa kibali, hizo roho za utasa, katika jina la Yesu zitoke na kuachia tumbo lako, zitoke na kuachia maisha yako, zitoke na kuachia familia yako, zitoke na kuachia miradi yako, zitoke na kuachia kazi zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Utasa kwa jina la Yesu, tumbo la aina yoyote ile lililokamatwa likapate kuwa tasa kwa jina la Yesu. Tunatamka kuanzia sasa, hakuna nafasi ya adui kwa jina la Yesu. Nasema utasa toka, achia kwa damu Yesu, toka, achia kwa damu Yesu, toka, achia matumbo ya watu, toka, achia katika jina la Yesu mafanikio katika jina la Yesu. Tunasema toka, toka roho ya uharibifu, toka roho ya uharibifu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka kwa damu ya Yesu, toka, tunaiachilia damu Yesu, ikaachilie nguvu, ikaachilie usafi kwa damu ya Yesu, adui alichokiachilia kiwe uharibifu, kiwe uharibifu kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, Kanda rapashata ramashinda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu Kristo ipite, damu ya Yesu Kristo ipite, damu ya Yesu Kristo ipite katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo hali ya kupoteza mawasiliano na Mungu katika jina la Yesu itoke na kuachia maisha yako, itoke na kuachia maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho za magonjwa toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Roho za kushindwa toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaipeleka, maadamu ni damu ya Yesu tuliopewa mamlaka kwayo, tunaipeleka kwa wingi, tunaipeleka kwa nguvu katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo inapita,
Hakuna nafasi, hakuna nafasi ya adui kuzuia, ya adui kuzuia, chochote kisizaliwe, chochote kipate utasa kwa damu ya Yesu. Tunaipeleka damu ya Yesu, ndio,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
toka, tunaipeleka ndio, inakwenda,
kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
inakwenda, Moto tunauachilia, ukale chochote amekiachilia, kama kama utasa, utasa upo, upo, utasa upo, damu ya Yesu inakwenda kuponya, inakwenda kuachilia nguvu, inaenda kuachilia uponyaji, chochote kikapone, watoto wakapone, familia ikapone, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, popote, popote, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 tunauita damu ya Yesu, tunaita moto wa mbingu, tunauita toka juu, tunaita moto kutoka juu, ukale, ukale, ukapige, ukaondoe kila uharibifu kwa jina la Yesu.
Rapashanda rapashanda rabakori mandira, rapashanda rabakori mandira, rapashanda rapashanda Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Toka, toka, hakuna utasa kwa jina la Yesu, hakuna utasa kwa jina la Yesu, hakuna utasa kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu,
Tunapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rapakori mashinda Rikanda rabashanda rabasika rapakori mashinda rapakori mashanda kanda rabashanda rabasaka
rababoboboshika katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Karabashindiri katarabashata. Emtaja kimoyomoyo.
Taja tarehe yako ya kuzaliwa. Taja tu kimoyomoyo. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya YouTube, unayetusikiliza kwa njia ya WhatsApp, taja tarehe yako ya kuzaliwa. Kama ni tarehe 1, taja 1. Kama ni tarehe 10, taja tarehe 10. Taja tena kwa mara ya pili. Taja tena kwa mara ya tatu. Kandirisha tarabakos. Taja na mwezi wako wa kuzaliwa. Taja mara tatu mwezi wako wa kuzaliwa. Kandirisha ndarabakos. Taja mwaka wa kuzaliwa kwako. Taja mara tatu pia. Taja mara tatu pia. Rimoshindarabakos. Kandirishandarabasaka. Kandirishandarabasaka. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ewe tarehe ya kuzaliwa kwangu, ninatamka nuru ikuangazie katika jina la Yesu. Ewe mwezi wa kuzaliwa kwangu, ninatamka nuru ikuangazie katika jina la Yesu. Ewe mwaka wa kuzaliwa kwangu, ninatamka nuru ikuangazie katika jina la Yesu. Ninatamka nuru, ninatamka nuru, ninatamka nuru, ninatamka nuru katika jina la Yesu. Endelea kuachilia nuru, endelea kuachilia nuru, endelea kuachilia nuru kwenye tarehe, kwenye mwezi, kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako.
Achilia, achilia nuru juu ya tarehe, juu ya mwezi, juu ya mwezi, juu ya tarehe, juu ya mwezi, juu ya mwaka.
Achilia nuru. Kanda rabashita.
Tamka nuru, ita nuru, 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 nuru ikashuke. Nuru ikashuke juu ya tarehe ya kuzaliwa. Ndio, naita nuru juu ya tarehe yangu ya kuzaliwa. Naita nuru katika jina la Yesu juu ya mwezi wangu wa kuzaliwa. Naita nuru juu ya mwaka wangu wa kuzaliwa. Naita nuru katika jina la Yesu kwa watoto wangu, kwa watoto wangu tarehe yao kuzaliwa, mwezi wa kuzaliwa, mwaka wa kuzaliwa, mke wangu tarehe ya kuzaliwa, mwezi wa kuzaliwa, mwaka wa kuzaliwa. Naita nuru, naita nuru, naita nuru, naita nuru, nuru njoo, ita nuru kwa nguvu, ita nuru, ita nuru, ita nuru, ita nuru, ita nuru, njoo nuru, ita nuru, ita nuru, ita nuru, ita nuru, mwanga wa Yesu, ita mwanga, ita mwanga, siku ikaangaze, siku ikaangaze, mwezi ukaangaze, mwaka ukaangaze, katika jina Yesu.
Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Ndio giza tumeshalitoa, giza tumeshalifukuza, sasa ita nuru, ita nuru. Ukiacha kuita nuru, mtumishi wa Mungu, giza litarudi, giza litarudi. Achilia nuru kwa wingi, achilia nuru duniani. Neno liliposema iwe nuru ikawa nuru, sema nuru njoo, ndio, sema nuru njoo,
Njoo, nuru njoo, nuru njoo katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
nuru njoo. Kwa jina la Yesu tunaita nuru, tunaita nuru, nuru njoo, njoo juu ya tarehe yangu ya kuzaliwa, njoo juu ya mwaka wangu wa kuzaliwa, njoo juu ya mwezi wangu wa kuzaliwa, katika jina la Yesu. Ita nuru, ita nuru, ita nuru kwa watoto wako, ita nuru ndani ya familia, ita nuru. Tunahitaji nuru ionekane, iangaze katika jina la Yesu. Mwanga, mwanga ukaonekane, nuru ikaonekane katika jina la Yesu, kwa damu Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu Yesu. Achilia nuru katikati ya watoto hawa, achilia nuru katikati ya watoto wako hawa, katika jina la Yesu. Achilia mwanga. Ndio,
Andarabashandarabasika. Nuru ya Kristo ikuzukie, nuru ya Kristo ikuzukie, nuru ya Kristo ikuzukie, nuru ya Kristo ikuzukie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
ndio. Rababobosha, rababobosika, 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 bobosaka, rababobosika, rabarikosha, rababosika, rababobosika, rabarikoshaka, rabobobosiku, rabababasaka, rashikoko, rababobosika, rikobobosaka, raboshaka, riko, riko, papa, papa, rapopopopo, shaka, riko, saka, kaka, riko, shaka, rapopoposaka, rapoposhika, rapoposaka, rabashaka, riko, saka, riko, damu ya Yesu, shaka, rapo, nuru ya Yesu, nuru ya Yesu, njoo katika jina Yesu, njoo juu ya tarehe ya kuzaliwa, njoo juu ya mwezi wa kuzaliwa, njoo juu ya mwaka wa kuzaliwa, katika jina la Yesu.
Nuru ya Kristo ikujilie, nuru ya Kristo ikujilie kwenye tarehe ya kuzaliwa kwako, kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako. Nuru ya Kristo ikujilie, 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 nuru ya Kristo ikujilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, nuru ikuzukie, nuru ikuzukie, nuru ikuzukie, nuru ikuzukie, nuru ikuzukie, nuru ya Kristo ikuzukie katika Yesu.
Kila kitu kikawe hai, kila kitu kikawe hai, kila kitu kikawe hai, katika jina Yesu, katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu ikashuke sasa.
Kandarabashita, kandirishakarabasika, kandarabashakandarabakasika, kandarabashindiritandarabasika. Nuru ya Kristo ipite kwenye afya yako, nuru ya Kristo ipite kwa uzao wa tumbo lako, nuru ya Kristo ipite kwa uzao wa viuno vyako, nuru ya Ya Kristo ipite kwenye biashara yako.
Ndio, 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 katika jina la
Nuru ya Kristo ipite kwenye kazi zako. Nuru ya Kristo ipite kwenye miradi yako. Nuru ya Kristo ipite kwa watoto wako. Nuru ya Kristo ipite kwenye damu yako. Nuru ya Kristo ipite kwenye mifupa yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea, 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 endelea kuachilia nuru, endelea kuachilia nuru, endelea kuachilia nuru katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea.
Rabosaka, rabashaka, rabobosika, rabobobosika, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu iliyonena mema ikaachilie nuru, ikaachilie nuru juu ya tarehe zetu za kuzaliwa, juu ya mwezi wetu wa kuzaliwa, juu ya mwaka wa kuzaliwa, juu ya mafanikio ikaonekane nuru. Oh, kwa watoto wetu ikaonekane nuru. Oh, kwa uzaliwa wetu ukaonekane nuru katika jina la Yesu. Afya ikapokee nuru kuanzia sasa katika jina la Yesu, juu ya kila mmoja mahali hapa katika kanisa lako Bwana, tunaita nuru njoo, nuru njoo, nuru njoo, nuru njoo katika jina la Yesu. Nuru njoo, shuka mahali hapa, nuru njoo, enea mahali hapa, nuru njoo, jaa kwa watoto wako hawa, nuru njoo, kaa ndani mwetu, nuru njoo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndio. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kandarabashitirika rindiri senderere sindiriri bako yenderere sindirianaramamando rika morikosa rimo darababa sikito ramandiriakarabashikiriatiria kakakarabakos mindiria sakarabaka yayandiria kokorika moroboko indiri kirienderere sikikiro mindirienderebes andiri karabas indiriendereres orobo orobos indiriendereres orobo orobos indiriendereres orobos ah indiriendereres kandirishando. Katika tarehe ya kuzaliwa kwako, katika mwezi wa kuzaliwa kwako, katika mwaka wa kuzaliwa kwako, inuka na uangaze. Uzao wa tumbo lako, uzao wa viuno vyako, uinuke na kuangaza kwa nuru ya Kristo. Endereres, endereres, iko endereres, iko ondorobos, iko. Inuka na uangaze kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, kwenye mwezi wa kuzaliwa kwako, katika uzao wa tumbo lako na uzao wa viuno vyako, katika mwezi waliotoka indiries endereres iko. Inuka na uangaze kwa nuru ya Kristo. Indiries endereres iko mando ribo shindiriatara bakori mashinda kiriandorobobos iko. Katika mwaka wa kuzaliwa kwako, inuka na uangaze kwa jina la Yesu Kristo. Rimo shindiriata, oh, upate kibali kutoka juu, oh, upate ongezeko kutoka juu. Kandiria shindiria tanda rabakosiko indiria tanda.
Rabakori mashindi ya tanda rabakosika. Oh, kapate kukua na kuongezeka sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na ule upako na mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai yakashuke ndani ya maisha yako, yakashuke kwenye mifupa yako, yakashuke kwenye damu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nuru ya Kristo ikaangaze kwenye afya ya mwili wako, nuru ya Kristo ikaangaze kwenye roho yako, nuru ya Kristo ikaangaze kwenye nafsi yako, nuru ya Kristo ikaangaze kwenye kazi zako, nuru ya Kristo ikaangaze kwenye miradi yako, nuru ya Kristo ikaangaze kwenye familia yako, nuru ya Kristo ikaangaze kwenye ndoa yako. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo ikuangazie, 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 maana nuru yang'aa gizani, wala giza halijaiweza. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ribo shikilia sanda rabakori mashanda
Karabashanda rabasaka. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako kuu na ya ajabu. Asante kwa ushindi huu katika tarehe, mwezi na siku ya kuzaliwa. Asante kwa sababu damu yako imepita na kuondoa giza lililotamkwa. Tumetumia mamlaka uliyotupa katika ulimwengu wa roho kutamka nuru, nayo nuru ikawa, nayo nuru ikawa, ikawa kwetu, ikawa kwa uzao wetu, ikawa kwa watoto wetu, katika jina la Yesu. Litukuzwe na libarikiwe jina lako. Wewe ni Mungu. Ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, walioko hapa na wote wanaoungana na sisi kwa njia ya mtandao. Damu yako iwafikie na kuwatunza na kuwalinda. Roho za malipizi hamna nafasi juu ya nafsi hizi, na kila atakayesikia ujumbe huu, roho za malipizi hamna nafasi, hamna nafasi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru mwalimu. Isaya 60 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 3 anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuangazia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bali Bwana atafanya nini? Atakuangazia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mstari wa 3 anasema, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema. Nuru ambayo umeipokea kuanzia sasa, basi watu wakaikimbilie katika jina la Yesu. Anasema mataifa wataijia, mataifa wataijia nuru yako, na wafalme wataujia mwanga wa kuzuka kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.